Nataka nizungumzie kuhusu hii reshuffle ya governor yenye amefanya juzi jana hii. I want to tell the governor, ukiona mtoto wako unamzungusha wewe mzazi hauridhiki na shule yenye mtoto anasoma, it's you has a problem because how can you utoe mtoto hapa Kalwa Primary, ukitoa Kalwa Primary unampeleka Namduru Primary, kutoka Namduru Primary unampeleka Busijo Primary, ukitoka Busijo Primary unampeleka Butula ama Lwanyange ama Tingolo Primary School. You keep changing, change mtoto kwa shule hii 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 hii. Huyo mtoto siku gani atashika mita? Oka hata hajazoeana wanafunzi wengine, hata jui class teacher. Umeshamng'oa tena umempeleka tena kwa shule ingine. Bado hata hajajua hata mwalimu hata mmoja, hata nickname ya mwalimu hata kwa hiyo shule, umemng'oa tena umempeleka kwengine. Are you are doing disservice in that kid of yours? That's exactly replica of what Otuoma is doing with his waziris. Kufikia saa hiyo Otuoma amefanya reshuffle mara tano, lakini results ni zero. In fact, it's worsening each and every day. Worsening each and every day. And now I'm wondering with the governor because if you see the reshuffle ya juzi, ukiona mahali pameweka wale magwiji wake, because ukiangalia mtu kama Gibson, uangalie mtu kama Odima, ukiangalia mahali penye ameweka wajamaa yake hao, wewe unatoaje Odima kwa lands? Unaona hiyo Odima amekuwa lands, akaiba lands. Hiyo mashamba shamba hiyo unasikia maplot za town zote hizo, hiyo ni biashara ya Odima, amekula vizuri. Hiyo town ya Busia peke yake imewatengelezea more than 1 billion kuuza tu hizo plots hizo ya 10 by 10. More than 1 billion. Ukatoa hapo ukashikilia education kidogo. Education ndio ile vitu akakuja na ECD hiyo, vitu ya ECD hiyo ikakwama, wakaibaiba hiyo pesa, sijui ameenda kutafuta sasa wapi sasa hiyo wanataka kuanzisha nayo. So kidogo kidogo unarudisha mtu kwa water. Na water sasa hata kufikia kwa ile mtu hata mwenye amekuwa water mpaka sasa hii, hata maji kwa kikombe hivi, hata kurepair one single hand pump Busia County hawamjaifanya. Then you are taking him there kisa na maana waibe pesa ya campaign. Gibson amekuwa finance mpaka leo hii watoto wa Busia County hata wajui kama hii Christmas hiyo hawajui watakula aje, watavaa aje, watoto wao watakula nini, school fees ndio hii inafika Januari, watalipwa aje? They are not paid in time. Their statutory deduction hawalipi, hawaremiti on time. Wote wamewekwa CRB, hawawezi kopa loan yote dunia mzima, not only in Kenya or in Busia, anywhere in the world they cannot access loans. So how do you want them to survive? Then umetoa tu Gibson from finance, then unampeleka health. Health ndio mahali penye iko shida mingi. Madawa ya sasa let us expect as from tomorrow. In fact, even jana mimi nimekuwa Lupe nikiangazia kisa ya mtoto mmoja amekufa huko. Na pia naambiwa asubuhi nikitoka huko karibu tena watoto wawili walikuwa wamekufa. Now immediately tu umeweka Gibson pale. Now tutakuwa na vifo vingi sana because he does not understand anything. Huyu ni mtoto tumekuwa naye bunge pale. Huyu ni mtoto alikuanga pale kwa audit kule juu kwa gorofa mahali pe tu kwa na anything huko. Huko ilikuwa tu kukaa kuangalia mafaili na kukaa tu hapo. Siku ingine kiuma njaa sana alikuwa anakimbianga kama kwangu na Patrobas. Anaambia bwana bwana, naambia yako ongea yako ni Rambo, naambia yako na Clark waniwekeko pia niendeko Kisumu at least nilipie kwa watoto school fees ama Christmas ndio imekaribia. We used to do him favor, but now you have taken him to health. Surely what we are expecting? What anything good will come from Gibson in health? Surely. Si ungeacha Lulu Samba basangangana tu kupambana hali yake hapo mpaka mwisho, sababu at least he is a doctor. Anaweza hata pronounce majina ya madawa na jue hii dawa inatakana iwe kufanya hii ifanye namna hii. Bas, ukarabati kidogo labda afueni ingekuwako. But with that one we are worsening. Kisa na maana tamaa ya kuibiwa tu pesa ya campaign. But I'm still telling the governor of Busia County that you see if you are doing the service to people of Busia. Ukiona waziri amekaa kwa department moja kwa muda mwingi na hajaichenjiwa, ka ukijua like the likes of akina likes of nani huyu wa sports huyu Alunga. Ukiona amekaa hapo hapo hakuna kitu, kuna kitu hapo ya kukula, kaa tu hapo wewe tu kujanga asubuhi, vaa suti, tembea tembea round, naona basi enda nyumbani. Hapo hakuna. Ukiangalia department kama ya trade la Kachuna amekaa hapo sana, utaona mawaziri ameweka chini yake. Huyo ni waziri wa nini, chief officer mwenye ameweka chini yake ni Muti Otuoma, so he is superior than the nini He's superior than the CEC. Hiyo ndio vitu yenye anafanyanga. Ukiona waziri amekaa kwa department moja kwa muda mwingi. How do you bring Okiring? Juzi niliona mkipiga piga kelele hapa mkituambia vile Wateso sasa amepewa finance. Okiring hajaisoma bajeti yote. Okiring tu mmoja huyu hajafanya bajeti, hajasoma bajeti yote. He hata hajui anything. In fact, Okiring, before you leave that department tomorrow, today and before the end of this week, make sure that you have submitted the clear in written. Make sure you copy to the governor, you copy to EACC, you copy to everywhere. Make sure that you put your things right because wamekuweka tu pale instead of confirming you, wamekung'oa hapo, wamekutupa tena kwengine. Make sure that everything that you leave there you put in writing, ndio asikuwekee shida baada ya siku. So you see like Department of Health nini off roads, hapo ndio mahali pe wizi ingine inakuanga. Unaona anaweka watu yake so that waendelee kuiba pamoja na Busia County isipate kitu chochote. And I want to tell the chief officers and the CCs, maybe you don't know this, let me bring to your attention. In a scenario whereby unaona unachenjiwa kwa department nyingine baada ya ingine, ingine baada ya ingine, the danger of it, wakati EACC inakuja kunasa nyinyi, inanasa nyinyi wote. Tangu jiokoe na useme wakati niliingia kwa hii department, niliingia hii wakati haikuwa mimi ni huyu ungu, tayari utakuwa cell. Na ukishatupwa huko, kutoka huko ni ngoma, haikuingi rahisi. Ni kama ugonjwa ukiingia kwa mwili, kuingia ni rahisi, kutoka ni ngumu. That's the danger of it. So nyinyi mkiwa tu transferred huku huku, mimi mawaziri wengine kufikia sasa shida kitu na wakeep pale ni loans. What keeps you there ni loans. So mlichukua loan ya 7 million, sijui mlichukua loan sijui ya 5 million, wengine 3, eh? Like CC Health, mimi naambiwa alikimbia hapo hapo akachukua kwa loan kama ya 2 million hivi. So hizo loans ndio inawasumbua. Ukiangalia CC kama wa health, hata Odera amewachwa hapo kwa muda mwingi, kisa na maana he is being kept there so that siasa yake ikwishe. Unajua kama siasa ya Odera, it's done and dusted. Huyo hata sehemu si yake anaenda kusimama Ngurai sahii hawezi pita. When was the last time was he at his home in Angurai? Hata ijulikani. Tangu kura ishe, hajai atapeleka gavana kwake nyumbani kukunywa chai. So ndio wamemwacha kwa hiyo department haribu kabisa. Watamtoa next year. Sasa next year ikifika sasa next year August hapo, next year August hapo almost ama January of 2027 ndio watamtoa. Sasa governor atakuja sasa kumdecampaign. Nilikuwa nimeweka mtoto wenyu hapa, kuna kitu alifanya, hakunisaidia, nimeamua kutoa, si mmeona nimetoa, nimetoa. So hivyo ndio anafanya. But zaidi ya yote, labda unampatia kazi mingi. You are being a deputy governor, sitting, just sitting, and again at the same time CC, hiyo inakuwa shida. But zaidi ya yote, Otuoma, you are not doing good to the people of Busia. You are not doing good to the people of Busia. People of Busia, they are really crying, and this is my free advice to you, Mheshimiwa Governor. Mimi sina kinyongo na wewe na sina any personal difference with you. But the point remains that you are not you are doing the service to people of Busia and they are really crying outside here. Sielewi venye utajiokoa, but one term hivi inakuwa real. There is no way utahepa kuhusu hiyo. So the only thing that imebakia, so that in future watoto wako pia wakikuja kusimama kiti ya kiti yote kuanzia kwa MCA, kwa Liguru, kwa yote ya nyumba kumi na kuendelea, make sure that you leave a good legacy that someone can ride on, the way you see Jamo Jamong did wakati amekuwa MP wa hapa Magoro. Mtoto wake wa jamaa akuja akapandia hapo ndani akaclimb akaenda. So even today mtoto wa jamaa akuja kutafuta kiti labda ya MCA, MP ama nini, hata kuwa na kazi ngumu sana. But mtoto wako mzee ni miaka 3 tu, but what you have done and the people of watu wa Samia, they warned us wakati tulikuwa naenda kwa campaign yetu, wakatuambia Nyang'au tunajua kwa miaka 10 hapa hakuna kitu alifanya, kuna tukasema kuna mwachana sisi bwana, he is the right person. Tulikuwa naona maundu, tukasema hii ni tosha. But anyway, that's what I wanted to share today, and Busia, it's bleeding.
This is Alakara TV.